Mpenzi mtazamaji, tukiachana na hayo tuelekee kwingineko ambako hofu ilitanda katika kijiji cha Kianderi, kaunti ya Kirinyaga baada ya mwili wa mwanamke wa miaka 27 kufukuliwa. Hii ni kutokana na madai kuwa mwanamke huyo aliuawa na mpenziwe baada ya kuzikwa ama na baadaye kuzikwa katika mazingira ya boma la mpenzi huyo. Operesheni hiyo iliongozwa na naibu kamishna katika kaunti hiyo Daniel Ndege na kamanda wa polisi wa eneo la Kirinyaga ya Kati Dolly Oduor, ambao walisema kuwa bado wanamtafuta mshukiwa huyo. Ni ripoti ambayo iliwafikia maafisa wa polisi baada ya familia moja kutoka eneo la Kagio kuripoti kutoweka kwa mmoja wao.
Tunashuku kwamba hii kazi ya kufanya peke yake, huenda alisaidiwa na vijana wenzake. Ndio tunaona kwamba ni kitu ambayo ilipangwa kitambo na tunachunguza. Hatuwezi sema ni nani na nani, uchunguzi inaendelea. Tumesikia huyu mtu ni gaidi su, pengine hii sio kitendo cha kwanza, ni kama alikuwa amehusika na kitendo kama hiyo, ni kitu amezoea.
Kuja kuleta wasichana kama rafiki zake. Akakuja na huyu, siku ingine akaonekana na huyu, siku ingine mwingine. Sasa hakukuwa ameoa.
Huyo sister yangu kama ikasi ni kamekula kamechomeka, huyo alikuwa amemkatakata na akamchoma. Hivyo Mungu amemfanya, tujue Mungu, siwezi ongea tena.